Hali gani mpenzi mtazamaji wa Minong'ono TV, lakini vile vile uhali gani mpenzi mtazamaji ambaye ni mkazi wa kata ya Nkinga. Nikwambie tu kama tulivyokuahidi kwamba endapo mgombea wa udiwani kwa tikiti ya Chama cha Mapinduzi kata ya Nkinga ataweza kupita, basi tungeweza kukutana na wewe mwananchi kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wewe. Na siku ya leo tuko na mheshimiwa diwani, ana jambo lake nataka kuzungumza na wewe mwananchi au mkazi wa kata ya Nkinga. Nikukumbushe tu kwamba kama unatutazama kupitia Cable TV, tunapatikana vile vile kupitia chaneli yetu ya YouTube inayofahamika kwa jina la Minong'ono TV. Karibu sana uweze kujumuika nasi mwanzo mpaka mwisho. Karibu tuweze kumsikia mheshimiwa diwani.
Ndugu wananchi wakazi wa Nkinga, habarini za wakati huu. Kwa majina ninaitwa Mwalimu Samuel Masanja na ndiye diwani wa kata hii ya Nkinga. Ndugu wananchi mnaonitazama wakati huu, niko hapa kwa maana ya kuweza kutoa shukrani zangu za dhati katika kila ambacho tumeweza kukifanya wote kwa pamoja siku ya tarehe 28 mwezi Oktoba mwaka 2020, kwa maana ndio ilikuwa siku ya uchaguzi mkuu wa kuwachagua madiwani, wabunge na hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niko hapa leo, ingewezekana kabisa, nilitamani sana pengine ningeweza kufanya jambo hili kwa maana ya kuweza kuitisha mkutano wa hadhara na ninyi wananchi, ili pengine basi niweze kutoa shukrani zangu hizi kama mbele yenu, kama vile jinsi ambavyo nilikuwa nakuja kuomba kura wakati wa kampeni, lakini nimelazimika kufanya jambo hili kwa maana ya kutoa shukrani zangu kwa njia hii ya televisheni, huku tukizingatia kwamba kipindi hiki karibu wananchi wengi wako busy sana na kilimo, na hivyo nikaona kwamba ni jambo jema basi nisikae kimya, angalau hata kwa uchache niweze kufanya jambo hili. Lakini kufanya jambo hili hakumaanishi kwamba sitafanya tena, kwa maana ya kuitisha mikutano ya hadhara na kuzungumza na ninyi wananchi katika hali ya kuweza kuwashukuru, lakini si kuwashukuru tu, bali kuweza kutoa dira na mtazamo na kwa namna ambavyo tutaweza kutembea ndani ya kipindi hiki cha miaka 5. Kwa hivyo basi niseme tu wazi kwamba awali ya yote napenda kwanza sana kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amekuwa mwingi sana wa rehema kwangu binafsi kwa kunijalia uhai mpaka siku ya leo. Amenilinda kipindi chote cha kampeni na hata tulipokuwa tukielekea katika mikutano mbalimbali ya hadhara. Kweli changamoto zilikuwa ni nyingi, lakini ameendelea kunilinda na kuniepusha na changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikitukabili wakati ule. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunivusha salama na hatimaye siku ya tarehe 28 aliendelea kutulinda pia sisi sote kwa pamoja, kwa maana ya mimi ambaye nilikuwa mgombea wakati ule pamoja na ninyi wananchi ambao wote kwa pamoja alitupa neema tukaweza kuhitimisha zoezi hilo la uchaguzi tukiwa salama, na hatimaye basi mkaweza kunichagua na kunifanya mimi kuwa diwani wa kata hii ya Nkinga. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa jambo hili muhimu. Lakini ndugu wananchi, jambo lingine naomba nitumie fursa hii pia kuweza kukishukuru sana chama changu cha Mapinduzi CCM kwa namna ambavyo kimeweza kusimamia mchakato huu wa uchaguzi wa mwaka 2020 hasa katika ngazi ya udiwani, tangia kwenye mchakato wa kura za maoni na uchaguzi mkuu. Chama cha Mapinduzi kimekuwa bega kwa bega na mimi kuweza kuniwezesha hatimaye leo kuwa katika nafasi hii ya diwani wa kata ya Nkinga. Kweli kabisa najua mchakato ulikuwa mgumu sana ndani ya chama. Lakini niseme wazi kwamba ninawashukuru sana chama changu kwa kuniamini na kuweza kunipa ridhaa hii ya kuweza kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi wakati wa uchaguzi na hatimaye leo kuweza kushinda tena uchaguzi na kuwa diwani wa kata hii ya Nkinga. Ninashukuru sana kamati ya siasa yangu ya kata ya Nkinga kwa kazi nzuri ambayo imeifanya katika hali ya uchakataji wa majina na baadaye majina yalikwenda kamati yetu ya siasa ya wilaya, baada ya kuchakatwa pia pale yalikwenda mkoa na hatimaye kamati ya siasa ya mkoa iliweza kurudisha jina langu Mimi nikiwa kama mgombea wa tiketi ya CCM kukiwakilisha chama changu katika kata ya Nkinga kwa nafasi ya udiwani, na hatimaye chama hiki kuweza kusimamia mchakato huu na mimi binafsi kuweza kuibuka mshindi katika uchaguzi huu. Kwa hiyo ninakishukuru sana chama changu, lakini pia bila kusahau jumuiya mbalimbali ambazo ziko ndani ya chama chetu, kwa maana ya jumuiya ya wazazi, jumuiya ya kina mama, jumuiya ya vijana, lakini pia jumuiya ya watoto kwa maana ya chipukizi. Asanteni sana wote kwa pamoja kwa ujumla wenu. Lakini kipekee kabisa, ndugu wananchi mnaonitazama wakati huu, naomba nitumie fursa hii pia kuwashukuru sana waheshimiwa sana wajumbe ambao kipekee naweza nikasema wamenipa heshima kubwa sana katika miongoni mwa wale watiania tuliokuwa tumegombea wakati ule kutafuta nafasi hii. Niseme wazi kwamba ilitosha ninyi kuweza kunipa kura ambazo leo hii mimi zimeniwezesha kuwa katika nafasi hii niliyo nayo. Kwa hiyo ninawashukuru sana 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 wajumbe wote mliohusika katika kupiga kura za maoni na kunipitisha mimi kugombea nafasi ya udiwani katika kata yetu ya Nkinga. Ninawashukuru sana kwa imani yenu ambayo mmekuwa nayo, na mimi niwaahidi kuwa nadhani nimeendelea kuzungumza na ninyi mara kwa mara kwamba sintawaangusha katika muda wote wa utumishi wangu wa umma. Jambo lingine ndugu zangu, naomba niwashukuru sana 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 pia kipekee kabisa wale wote ambao walikuwa ni watia nia wenzangu. Nakumbuka tulikuwa watia nia 9 katika nafasi hii ya udiwani katika kata yetu ya Nkinga. Niwapongeze sana kwa uthubutu wenu mliokuwa nao wakati ule na muda wote ambao tumeshiriki vizuri mchakato wa kura za maoni na hatimaye mimi kuibuka mshindi miongoni mwenu. Mimi naamini ni kwa sababu ya ninyi kuthubutu kujitokeza katika nafasi ile, na ndio maana kuliwezesha mimi kuweza kupatikana katika nafasi hii. Mimi naamini ninyi ni viongozi wazuri, wengi wenu mmefanya kazi za serikali sehemu mbalimbali, lakini pia hata katika kata yetu ziko shughuli nyingi ambazo mmefanya na zinashuhudiwa na watu wengi. Lakini basi kwa kuwa ulikuwa ni mchakato ambao ulilazimika tumpate mmoja, basi niwashukuru sana kupitia ninyi ndio kuliwezesha mimi pia kuweza kupatikana katika nafasi hii. Niwapongeze sana na asanteni sana pia kwa ushirikiano ambao mmenipa kwa kipindi chote ambacho tumekuwa tukifanya campaign na hatimaye uchaguzi mkuu siku ya tarehe 28 mwezi Oktoba mwaka wa 2020. Lakini jambo lingine kipekee kabisa, naomba nitumie fursa hii pia, ndugu wananchi, kumpongeza sana aliyekuwa mgombea wa udiwani kata yetu ya Nkinga kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kaka yangu Peter Mayengo. Kweli kabisa, kwa moyo wangu wa dhati nasema binafsi mimi naamini Peter ni kiongozi, ana uwezo mkubwa sana katika masuala haya ya uongozi, na chama chake kilimpa heshima na kumwamini kuweza kukiwakilisha chama kwenye uchaguzi mkuu uliopita. Lakini basi kwa sababu ulikuwa ni ushindani, ililazimika mmoja ndiye akawe diwani wa kata hii. Tusingeweza kuwa na madiwani wawili, lakini basi kwa sababu kura ziliweza kutosha, mimi ndiye niwe diwani wa kata hii na mwenzangu hazikuweza kutosha. Kutosha kwa kura mimi kuchaguliwa kuwa diwani wa kata hii hakumaanishi kwamba ndugu yangu Peter Mayengo asingeweza kufaa kuwa kiongozi. Kwa hiyo mimi binafsi nampongeza sana na namshukuru sana kwa uthubutu wake aliyouonyesha wa kutaka kutumikia umma wa Wanankinga, na binafsi natazamia sana kushirikiana na yeye kwa maana ya kuweza kuwahudumia wananchi wote wa kata ya Nkinga ili yale ambayo aliyokusudia kuyafanya basi yakaweze kuwa sehemu ya ndani ya miaka hii mitano, kwa maana ya kuweza kutoa huduma kwa wananchi. Lakini jambo lingine ndugu zangu, wananchi mnaonisikiliza hapa, naomba nitumie fursa hii kuwashukuru sana wale wote ambao walikuwa ni wasimamizi wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Kwa ngazi yetu ya kata, nikianza na msimamizi msaidizi wa kata kwa maana ya mtendaji wa kata aliyekuwa akishirikiana na afisa elimu wetu wa kata pamoja na wasimamizi wasaidizi wote, wasimamizi wakuu, vyombo vyetu mbalimbali vya ulinzi na usalama, Ikiongozwa na OCS wetu kwa maana ya mkuu wetu wa kituo cha polisi wa kata ya Nkinga Afande Jose, pamoja na makarani wote ambao walishiriki katika kusimamia mchakato wa uchaguzi. Mimi niseme tu wazi kwa umoja wenu kwamba ninawashukuru sana kwa uaminifu wenu. Kweli mmefanya kazi kubwa sana kusimamia mchakato huu wa uchaguzi. Najua ulikuwa ni mchakato mgumu, haukuwa mchakato mwepesi, lakini mmefanya kazi nzuri ambayo kweli kwa kazi hiyo mlioifanya, na ndiyo maana hatujashuhudia jambo lolote lile ambalo pengine lingeweza kuashiria kuharibu ama kuvuruga uchaguzi. Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa umoja wenu na hata wale ambao sijawataja hapa, lakini basi kwa namna moja ama nyingine waliweza kushiriki mchakato huu kwa maana ya kuweza kusimamia uchaguzi. Sambamba na hilo, naomba pia nitumie fursa hii kuwashukuru sana mawakala wote hasa wa Chama cha Mapinduzi ambao walikwenda kusimamia kura na kukiwezesha pia Chama cha Mapinduzi kiweze kushinda uchaguzi. Asanteni sana mawakala wote mliotokana na Chama cha Mapinduzi. Tunashukuru sana kwa kazi nzuri mlioifanya kwa maana ya kuweza kusababisha Chama cha Mapinduzi basi kiweze kushinda uchaguzi hasa katika kata yetu ya Nkinga, kwa maana ya Mheshimiwa Rais aliweza kupata kura nyingi sana za kutosha pamoja na Mheshimiwa mbunge na hatimaye mimi diwani wa kata hii ya Nkinga. Lakini kipekee kabisa naomba nitumie pia fursa hii, ndugu wananchi, kuwashukuru sana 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 viongozi wetu wa dini kwa namna ambavyo wamejitoa sana katika hali ya kuweza kuombea mchakato huu wa uchaguzi. Ninakumbuka mara kwa mara tulikuwa tukiwaita hasa kwenye mikutano yetu ya campaign, tuliwaita waje kufanya maombi kutuombea ili Mungu basi akatulinde uchaguzi wetu ama kampeni zetu zikaweze kufanyika katika mazingira yaliyokuwa salama. Nina imani pia katika nyumba zote za ibada, kwa maana ya misikitini, makanisani na maeneo mengine ambako watu waliweza kukutana kwa maana ya kuweza kuombea uchaguzi huu, viongozi hawa wa dini zote walifanya kazi kubwa sana kutuombea na kuombea mchakato wa uchaguzi ili kuhakikisha kwamba uchaguzi huu wa mwaka 2020 unafanyika katika hali ya utulivu na amani. Hivyo nitumie fursa hii, ndugu zangu viongozi wa dini zote, kuwashukuru sana kwa namna ambavyo umeweza kushiriki katika uchaguzi huu, hasa katika hali ya kuweza kutuombea pia. Lakini kipekee kabisa ninaomba nitumie fursa hii, ndugu wananchi mnaonitazama wakati huu, kuwashukuru sana pia wazazi wangu na familia yangu kwa ujumla, marafiki zangu na ndugu zangu wote kwa umoja wao, kwa namna ambavyo wameweza kunipa ushirikiano wao mkubwa kabisa katika kipindi hiki cha uchaguzi. Kweli niseme makundi yote ambayo nimeyataja huko nyuma, pamoja na ninyi ndugu zangu, mama yangu mzazi, lakini pia mchungaji John Jilangila, mjomba wangu ulioko Dar es Salaam, muda wote tumeendelea kuwasiliana, ulinipigia simu, ulinipa maneno mazuri yenye kunitia moyo, ukinikumbusha kwamba ninao wajibu pia kuendelea kumwomba Mungu sana katika uchaguzi huu ili niweze kumaliza uchaguzi nikiwa salama, lakini si kumaliza uchaguzi tu nikiwa salama, bali nikamaliza uchaguzi huu huku nikiibuka kuwa mshindi. Na mimi basi nitasimama katika nafasi yangu kuhakikisha kwamba ninafanya kazi kwa bidii sana ili niweze kurudisha heshima ile kwa jamii katika utendaji wangu wa kazi katika shughuli za umma. Lakini naomba nitumie fursa hii pia, ndugu zangu, kuwashukuru sana wadau mbalimbali ambao kwa namna moja ama nyingine walishiriki kuwezesha kampeni za CCM. Wako watu wengi, ndugu zetu wazuri ambao tuliwaendea wakati mwingine ama wengine hata kwa kutokuendea, lakini waliwiwa kuweza kutuchangia chochote ili kuwezesha kampeni zetu kwa maana ya usafiri na vitu vingine ambavyo kweli vilihitajika katika hali ya kuweza kufanya kampeni. Wako ndugu zangu wazuri, kaka yangu Saidi Kisena, muda wote ndugu yangu nilipowasiliana na wewe kweli hukusita kunipa usafiri ambao Sikulipia chochote kile. Kwangu mimi naona ni heshima kubwa kijana mwenzangu ulionipa, na naamini kwa hilo ulilolifanya pia umekuwa na mchango mkubwa sana katika swala zima la kuwezesha Chama cha Mapinduzi ngazi ya udiwani katika kata yetu ya Nkinga kuweza kushinda uchaguzi. Lakini wafanyabiashara wote wa Nkinga miongoni mwenu tuliwafikia na mliweza kutoa michango yenu kwa moyo wa dhati kabisa kwa lengo moja tu la kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinaweza kushinda uchaguzi. Wako wengi ambao walituchangia kwa kweli, wengine kutoka Kahama, Mwanza na maeneo mengine ambayo siwezi nikataja hapa. Kwa hiyo ninawashukuru sana sana. Ni kupitia ninyi ndio maana leo mimi niko hapa kama diwani wa kata ya Nkinga, kwa maana michango yenu mlioitoa ndiyo iliyowezesha pia mimi kwa namna moja ama nyingine kuweza kushinda uchaguzi. Lakini ninaomba nitumie fursa hii pia, ndugu wananchi, kumpongeza sana aliyekuwa diwani wa kata hii, ndugu yangu, baba yangu mzazi, Mzee Yona Bapa. Ninakupongeza sana mzee kwa kazi nzuri ambayo umefanya katika kata yetu, lakini ninakupongeza kwa utumishi wako ambao umetumika katika kata yetu ukiwa kama mwenyekiti wa serikali ya kijiji, lakini hatimaye kuwa diwani na sasa pengine umepumzika. Tunakushukuru na tunatambua mchango wako katika maeneo mengi sana ulioufanya kwa maana ya kuweza kuleta maendeleo katika mji wetu. Binafsi natarajia kutoa ushirikiano wangu mkubwa kwako, na mimi pia natarajia sana ushirikiano mkubwa pia kutoka kwako mzee, ili basi pale ulipoishia na mimi nikaanzie hapo, kwa maana ya kuweza kusogeza gurudumu hili la maendeleo mbele la watu wa Nkinga. Kwa hiyo ninakushukuru sana mzee kwa kazi nzuri ambayo umeifanya katika kata yetu kwa ujumla. Lakini jambo lingine ndugu zangu, napenda nitumie fursa hii pia kumshukuru sana sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo popote pale aliposimama hakusita kutaja na kuomba kura kwa ajili ya madiwani. Alikuwepo Igunga, nakumbuka aliita madiwani wote wakaja pale na aliomba kura kwa ajili ya madiwani, akiwasisitiza sana wananchi wa jimbo la Igunga waweze kuwachagua madiwani wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Na naamini ni kutokana na moyo wake huo ama kuomba kura kwake kwa ajili ya madiwani pengine kumechangiza kwa asilimia kubwa sana mimi pia kuweza kushinda uchaguzi. Na hata tulipokutana naye Ziba alifanya hivyo pia kuomba kura kwa ajili ya madiwani. Kwa hivyo ninamshukuru sana sana Mheshimiwa Rais kwa kutuombea kura sisi madiwani wa nchi nzima, hasa wa jimbo la Igunga, na sisi kwa pamoja tutajitahidi kufanya kazi kwa bidii katika ngazi ya kata, kumwakilisha vema na kuto kumwangusha katika majukumu yetu ambayo tutakuwa tukiyatekeleza katika halmashauri yetu ya wilaya ya Igunga. Lakini nitumie fursa hii pia kumshukuru sana Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Alikuja hapa Nkinga naye aliomba kura pia kwa ajili ya madiwani kwa wananchi ili waweze kutupa kura, na hatimaye naamini ni kwa sauti ile ile kutoka kwa makamu wetu wa rais ndio pengine ilichangiza wananchi wa kata ya Nkinga kuweza kunipa kura nyingi sana za kutosha na hatimaye kunifanya kuwa mshindi katika nafasi hii ya udiwani kata ya Nkinga. Kwa hiyo ninamshukuru sana sana Mheshimiwa Makamu wa Rais, na mimi nitafanya kazi kwa bidii kubwa huku nikijua kwamba ninao wajibu wa kumwakilisha vema katika ngazi ya kata. Sambamba na hilo, napenda kumshukuru sana sana Mheshimiwa mbunge. Alikuja hapa Nkinga na tulizunguka karibu vijiji vyote, na popote tulipokwenda aliomba kura kwa ajili ya mimi diwani wa hapa Nkinga. Ninakushukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa namna ambavyo umeniombea kura katika kata yangu hii ya Nkinga, na mimi basi nikuahidi tu kuwa nitakusaidia kufanya majukumu yananihusu mimi kuyafanya katika ngazi ya kata, lakini pia nitakusaidia majukumu haya haya katika kusimamia vema maslahi ya wananchi katika baraza kuu letu la madiwani pale halmashauri ya wilaya ya Igunga. Ndugu wananchi mnaonisikiliza wakati huu, ninaomba nitumie fursa hii pia kuwashukuru sana wananchi wote wa kata ya Nkinga ambao walijitokeza siku ya tarehe 28 kwenda kupiga kura hasa waliokipigia kura Chama cha Mapinduzi. Ninawashukuru sana kwa sababu ni kupitia ninyi ndiyo maana leo hii mimi niko hapa mbele yenu kama diwani wa kata ya Nkinga, kwa sababu ninyi ndio mlionichagua. Kwa hiyo ninawashukuru sana, na namna ya kipekee ambayo nitawalipa ninyi ni kuwa mwaminifu katika nafasi yangu, kwa maana ya kujitahidi kuwa mtumishi mwema na mtendaji mwema katika kutekeleza majukumu ambayo mimi napaswa kuyatekeleza katika ngazi ya kata. Na hata wale ambao basi hamkunipa kura, wote kwa umoja wenu, na wale wote ambao hata pengine kwa namna moja ama nyingine hamkuweza kupata nafasi ya kwenda kupiga kura, wote kwa pamoja mimi nawashukuru sana, na wote ni wa kwangu na nina wajibu wa kufanya kazi kwa ajili yenu. Huduma nitakayoifanya kwenu haitakuwa na ubaguzi kwamba huyu alinipigia kura ama huyu hakunipigia kura. Nitafanya kazi kwa maana ya kuweza kuwahudumia wananchi wote wa kata ya Nkinga. Ndugu wananchi, nimezungumza mambo mengi sana, lakini mwisho naomba tu nitumie fursa hii pia kusema ama kurejelea yale maneno ya Mheshimiwa Rais aliyosema kwamba sasa uchaguzi umekwisha, ni wakati wa kufanya kazi. Niseme tu wazi kwamba kwa ngazi ya kata, najua nilipita huko wakati wa kampeni na yako mambo mengi sana ambayo niliyazungumza pamoja na Mheshimiwa mbunge, ikiwezekana pengine labda na Mheshimiwa Rais kwa namna moja ama nyingine. Na kubwa zaidi, kokote tulikopita tulikuwa tukizungumza kwamba tutaweza kufanya kazi kwa bidii kubwa kwa maana ya kuweza kutekeleza ilani hii ya Chama cha Mapinduzi. Ilani hii inakaribia inabeba mambo mengi mno. Karibu yote ambayo tuliyazungumza kwenye mikutano yetu ya kampeni yako ndani ya ilani hii. Kwa hivyo naendelea kusisitiza na kuwakumbusha tu ndugu wananchi mnaonitazama wakati huu kwamba mimi katika ngazi ya kata nikishirikiana na ninyi kwa pamoja tutatekeleza vema yale yote yaliyoandikwa kwenye ilani hii. Nitamsaidia Mheshimiwa Rais kwa kazi zote ambazo nitalazimika kuzifanya ngazi ya kata, lakini pia hata katika baraza letu la madiwani pale halmashauri ya Igunga, kwa maana ya mimi kuweza kuwasilisha vipaumbele vya wananchi wa kata yangu ya Nkinga. Nitasimama vema kabisa na imara katika nafasi hii. Pamoja na changamoto zingine ambazo zinatukabili hapa kwa sasa, ninaamini tutazitatua wote kwa pamoja. Nitatoa ushirikiano wangu mkubwa sana kwenu. Ndugu wananchi mnaonisikiliza wakati huu, napenda tu nitoe wito kwa viongozi ambao ni wachaguliwa kama mimi, kwa maana ya wenye viti wa serikali za vijiji vyote vitatu, kwa maana ya mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Nkinga, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Ikungwipina, pamoja na mwenyekiti wetu wa serikali ya kijiji cha Njia Panda. Naomba nitoe wito kwenu pamoja na vitongoji wote wa kata ya Nkinga. Wakati huu ni wakati wa sisi kuweza kufanya kazi. Mimi niseme tu wazi kwamba nitatoa ushirikiano wangu mkubwa sana kwenu ili kuhakikisha kwamba yale ambayo mnapaswa kuyatekeleza katika nafasi zenu, kwa maana ya kuweza kutoa huduma kwa wananchi, basi mnatekeleza vizuri na pia yanafanikiwa. Wajibu wetu kwa maana ya mimi pamoja na ninyi, tuna wajibu wa kuwatoa wananchi katika hali duni na kuwapeleka katika hali ambayo kila mwananchi nadhani anatarajia. Tuna wajibu wa kufanya kazi kwa bidii kubwa sana kuhakikisha kwamba huduma kwa wananchi zinawafikia vizuri. Nitoe wito pia kwa wataalamu wetu ambao ni waajiriwa wa serikali, maana ya mtendaji wetu wa kata, mtendaji wa kijiji cha Nkinga, kijiji cha Ikungwipina, pamoja na mtendaji wetu wa kijiji cha Njia Panda. Tunaye bwana mifugo wetu wa kata, tunaye afisa kilimo wetu wa kata, lakini pia tunaye afisa elimu wetu wa kata, afisa wetu wa afya wa kata na wataalamu wetu wa TANESCO. Mmeletwa hapa na serikali kwa ajili ya kufanya huduma kwa wananchi wa kata ya Nkinga. Niwakumbushe tu, nafahamu kila mmoja anajua wajibu wake. Niwaombe tu msimame katika nafasi zenu kuhakikisha kwamba yale majukumu ambayo mmeletwa kwayo kuyafanya katika kata yetu ya Nkinga, basi mfanye kazi kwa ustadi mkubwa ili kuhakikisha kwamba huduma ambayo ninyi inatoka kwenye ofisi zenu kweli ikaweze kutafsirika kwa wananchi. Tunatamani kuona Outcome yenu ya ninyi kuwepo katika kata yetu ya Nkinga. Na mimi niwaahidi tu kuwa nitatoa ushirikiano wangu wa dhati mkubwa sana kwenu ili kuhakikisha kwamba yale ambayo mnayokusudia kuyatimiza na maelekezo ya serikali ambayo mmeelekezwa kuja kuyafanya katika kata yetu ya Nkinga, basi mnayafanya kwa ufanisi mkubwa. Nitoe wito pia kwa idara ya maji. Na wakati nikizunguka kwenye kampeni zangu nilizungumza mambo mengi sana kwenye idara ya maji, na nishukuru sasa idara ya maji angalau kwa namna moja ama nyingine mmeanza kuonyesha mwelekeo ule ambao binafsi mimi nilikuwa nautarajia. Nilizungumza habari ya kuwapo kwa idara ya maji kabla mwezi wa kwanza, nafikiri nimeshafanya hivyo, lakini bado changamoto kubwa kwa wateja wetu ama wateja wenu, kwa maana ya watumiaji wa maji, changamoto ya maji bado ni kubwa, naweza nikasema kwa 80%. Mmeendelea kujitahidi sana kutatua changamoto hii, angalau niseme sasa kwa 20% changamoto ya maji inapatiwa ufumbuzi. Katika idara hii naomba nikiri wazi kwamba kweli imekuwa kwa mizaha kwa namna tangu mradi huu umeanzishwa na hadi hapa sasa ulipo. Lakini nishukuru kwa sasa kwamba tumekwisha kupokea wataalamu kutoka halmashauri yetu ya wilaya Igunga, ambao nadhani wataalamu hawa watashirikiana na hawa hii kamati ya maji ya hapa Nkinga kuhakikisha kwamba tunaondoa kabisa tatizo la ukosefu wa maji katika kata yetu ya Nkinga. Niwaombe basi ndugu wananchi pia tutoe ushirikiano mzuri kwa hawa wataalamu wetu ambao wamekuja katika kata yetu ya Nkinga, kwa sababu kweli nimeshazungumza nao, lakini kuna mabadiliko ambayo tunayatarajia inawezekana tukayapata makubwa sana katika idara hii. Na kama tunavyojua sasa, mabadiliko siku zote huwa hayaji hivi hivi, yanapokuja maana yake yanakuja na changamoto zake. Niwaombe tuwe tayari kwa mabadiliko haya, lakini kwa changamoto zozote zile ambazo zitakuwa zinatokana na mabadiliko haya, ninawaomba sana ndugu wananchi, tukawe wavumilivu, tutaendelea kutatua kwa kadiri muda ambavyo utaendelea kuturuhusu. Nikumbushe kidogo katika eneo la barabara zetu za mitaa. Huu ni wakati wa masika. Nadhani mwenyekiti wetu wa serikali ya kijiji pamoja na vitongoji wote, viko vikao mbalimbali ambavyo vilikaa na kuamua kwamba maeneo fulani yakawe barabara kwa ajili ya kuwezesha shughuli za kijamii kuweza kufanyika, kwa maana ya watu kuweza kupita katika maeneo haya. Niwaombe sana wananchi tuweze kuheshimu sana maeneo haya ambayo sisi sote kwa pamoja ndio tulikubaliana kwamba haya maeneo ndiyo yakawe njia ya sisi kupita kwenda kutafuta huduma. Tusilime mpaka njiani. Kumekuwa kuna malalamiko mengi, wananchi tunalima mpaka barabara. Sasa tunapolima barabara kweli tunasababisha changamoto kubwa katika namna ya watu kuweza kupita kwenda kutafuta huduma katika maeneo mbalimbali. Tutaendelea kuchonga barabara za mitaa kwa kadiri muda utakavyoendelea kuturuhusu, lakini pia wako watu ambao wanaendelea kuzuia pia baadhi ya maeneo kwamba barabara isipite katika maeneo yale. Ndugu wananchi, niwaombe sana, unapokatalia jambo la namna hii, uwe na hakika kwamba unakatalia jambo linalohusu maendeleo, kwa sababu wewe kama ni mkazi kwa mfano wa kitongoji cha Sokoni, lakini una kiwanja chako Mwanza Road, unapaswa kujiuliza sana kwamba unapotoka Sokoni kuelekea kitongoji kwa mfano cha Mwanza Road, unapita katika maeneo ambayo wananchi wenzio waliruhusu maeneo yale yakawe njia, na ndio maana leo wewe unaweza kupita kutoka nyumbani kwako kuelekea kwenye kiwanja chako. Sasa niombe basi kila mmoja akawe mzalendo katika eneo hili. Tuache tabia ya kuzuia baadhi ya maeneo kwamba mimi katika eneo langu hapana kupita hapa. Lakini hasara utakayokuwa unatusababishia itakuwa ni kubwa sana. Niwasihi sana wananchi, tuwe ni watu wa kuelewa. Kama kuna changamoto yoyote ile ambayo unahisi kwamba unaonewa, basi ziko mamlaka husika ambazo unaweza kuwasiliana nazo. Ikiwezekana mimi mwenyewe basi unaweza kunipigia simu, maana muda wote nitakuwa wazi, nitakufikia na nitakuja tujadiliane kwa maana ya kuweza kutatua hiyo changamoto. Ndugu zangu wananchi mnaonisikiliza wakati huu, nimezungumza mambo mengi sana, lakini leo nilikuwa nimekusudia tu kutoa shukurani zangu za dhati kwa yale yote ambayo nimeweza kuyazungumza hapa. Mimi niwashukuru sana kwa kunisikiliza na naamini nitaendelea kuwafikia Kila mara mtakaponihitaji niwafikie, muda wote niko wazi, nipigie simu. Namba yangu nadhani tangu nimeanza kuzungumza hapa inapita kwenye televisheni hapa. Unaweza ukachukua namba yangu hiyo, nipigie muda wote, mimi nitakufikia. Nitakuja, nitakusikiliza. Litakalo lazimika kulitatua mimi, basi nitalitatua. Yale yatakayolazimika kutatua na kutatuliwa na mamlaka zingine, basi tutaelekezana namna bora ya wewe kuweza kuzifikia mamlaka hizo. Ninawashukuru sana, lakini nitumie fursa hii pia, ndugu wananchi, kuwatakia kila la heri katika kipindi hiki cha masika, lakini kwa kuwa tuko mwishoni mwa mwaka, niwatakie pia kila la heri ndugu zangu wa Kristo. Tarehe 25 najua tutakuwa tukisherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo, hivyo niwatakie sikukuu njema ya Krismasi, lakini niwatakie pia kila la heri ya kupokea mwaka wetu mpya wa mwaka wa 2021. Baada ya kusema haya, ndugu zangu wakazi wa Nkinga, ninawashukuru sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana.
Nikushukuru sana wewe mkazi wa kata ya Nkinga ambao umeweza kutumia fursa yako na wakati wako kuweza kututazama mwanzo mpaka mwisho. Ni matumaini yangu umeweza kumsikia Mheshimiwa Diwani hasa kipi alikuwa nacho cha kuweza kukueleza kwa siku ya leo. Na nikukumbushe tu kama unatutazama kupitia Cable TV, kama nilivyosema pale awali kwamba pia tunapatikana YouTube kupitia chaneli yetu ya Minong'ono TV. Usiache kutembelea chaneli hii kuweza kuzitazama video hizi, lakini vile vile usahau kusubscribe kwa ajili ya kuweza kupata taarifa pindi tunapoweka video zetu tofauti tofauti. Nikushukuru sana na niseme kwaheri kwa sasa, tutakutana wakati mwingine. Asante sana kwa kutazama.